What a day cousin, leo ni Blue Monday tarehe 1 ya mwezi wa 8 mwaka 2022. Kama kwenye mwezi wa 7 hivi kuna vitu vilikuwa havijakaa sawa kwa upande wako wewe msikizi wangu, basi endelea kumuomba Sagodi, mambo yatakuwa yente yedede na ataendelea kuwa vizuri kila itwayo leo ndani ya mwezi huu wa 8. So piga goti, muombe Muumba na aweze kukufanikishia yale ambayo yaliweza kukwama ndani ya mwezi wa 7, ila kwenye huu mwezi wa 8 Mwenyezi Mungu ama Sagodi anaweza akatenda miujiza yake. Sasa kuna watu watabaki kuwa wanashangazwa na hili ama na hiki ambacho kimeweza kutokea siku ya leo. Kuna watu unaweza ukajiuliza maswali mengi sana, imekuwa vipi rahisi, ilikuwaje na vitu kaa hizo, lakini ndo tayari imeshakuwa na wakati wa Mungu. Siku zote watu wanasema kwamba ni wakati sahihi. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram, Rich Mitindo ambaye ni mchumba wake mwanadada Jacqueline WOLPER leo ameweza kututhibitishia kwamba baby mama wake ambaye aliweza kumpatia mtoto wa kwanza na yeye hivi sasa akawa anaitwa Baba Pascali ameweza kubeba ujauzito mwingine. Sasa Rich Mitindo kupitia peji yake ya Instagram aliweza kuposti picha ambayo inamuonesha yeye akiwa na WOLPER pamoja na mtoto wao wa kwanza anayejulikana kwa jina la Pascali. Wengi wamezoea kumuita P. Sasa Rich aliweza kuiposti hiyo picha ambayo inamuonyesha yeye, mchumba wake pamoja na mtoto wao wa kwanza, then akaambatanisha na ujumbe ambao unasomeka hivi: asante Mungu kwa hii zawadi nyingine. Wakati tulipofikiria kwamba tumebarikiwa mtoto wa kwanza, ajabu Mungu akaonyesha miujiza yake na kutupatia furaha nyingine. Nasubiri, anasema nasubiri kwa hamu ujio wako. Karibu sana mwanangu, mama yako anakupenda sana. Pia mimi na kaka yako maombi yetu yapo juu yako. Afu akaweka kimoji cha kushukuru ama cha kuomba, then akamtagi WOLPER, then akajitagi na yeye. Sasa huu ni ujumbe ambao Rich Mitindo aliweza kupost ama kuandika baada ya kuiposti ile picha ambayo inamuonesha WOLPER yeye pamoja na mtoto wao wa kwanza, lakini picha hiyo inamuonesha Jacqueline WOLPER akiwa ni mjamzito, yani tumbo kabisa linaonekana kwamba hili ni tumbo la mama mjamzito. Kwa hiyo bwana wanazengo, kama mmekuwa mfahamu mwanadada sasa hivi Jacqueline WOLPER kutokea katika tasnia ya Bongo Movie ameweza kubeba ujauzito wa pili, na ujauzito huu ni wa Rich Mitindo ambaye aliweza kumpatia mtoto wa kwanza na vitu kama hizo. Sasa baada ya Rich Mitindo kuposti hiyo picha na kuambatanisha na huo ujumbe ambao nimeweza kukusomea hapo, nikaona baadhi ya mastaa, watu wa karibu, mashabiki wa Rich Mitindo na WOLPER walipita pale kwenye ukurasa huo wa Rich Mitindo na wao pia waliweza kutoa comment zao. Mtu wa kwanza ni alikuwa Zamaradi Mketema, aliandika hongereni sana kwa kuongeza familia, Mungu awalinde watoto na wakawe baraka kwa familia na jamii nzima. Rich akamtagi Zamaradi hapo akamwambia asante. Then Aunty Ezekiel alipita pale na kutoa comment yake akasema hongereni sana familia yangu, wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Akaweka kimoji cha kushukuru na kimoji cha makopa. Rich akamtagi Aunty Ezekiel na kuandika asante sana. Malkia Karen naye alipita na kutoa comment yake, aliweka tu makopa makopa, lakini nilimuona director Joan naye alipita pale akaandika watoto baraka, Mungu atazidi wabariki. Rich Mitindo akamwambia amen my sister. Nilimuona pia Maimartha alipita pale naye pia alitoa comment yake. Maimartha aliandika hivi, hongera sana kwenu, then akambatanisha na vimoji vya makopa. Lakini Mashallah pia nilimuona alipita pale kwenye ukurasa wa Rich Mitindo naye pia aliweza kutoa comment zake akasema awote, afa akamtagi WOLPER akasema hongera mama, Mungu awaweke wewe na familia, akamtagi pia Rich Mitindo. Kwa hiyo hizo ni baadhi tu ya comments ambazo wasanii waliweza kupita katika ukurasa huo wa Rich Mitindo na kuweza kutoa comment zao kuhusiana na ujumbe ambao Rich aliweza kuposti pamoja na picha ambayo inamuonesha mwanadada WOLPER kwamba ni mjamzito, yani tayari yale ambayo maana tayari vitu vimejipa, tayari mambo yako sawa sawia. Kwa hiyo hiko ndo kinachoendelea sasa hivi katika familia ya Rich Mitindo pamoja na WOLPER. Wameweza kubarikiwa kuweza kupata ama WOLPER ameweza kubarikiwa kupata ujauzito wa pili. Wewe msikizi wangu, ni lipi la kuniambia kuhusiana na WOLPER kuweza kubeba ujauzito wa pili? Drop your comment kule YouTube, lakini usisahau kusubscribe kule YouTube na kutufollow kwenye peji zetu za mitandao ya kijamii. On the MRC ni VVIP San, kule Instagram najulikana kama Vida Mswahili. Unalipi la kuniambia juu ya ujauzito mwingine wa Wolper? Je, amefanya kitu sahihi anga kwa namna moja ama nyingine? Drop your comment kule YouTube. Ila shara za nguvu kwa wale wote ambao tayari umesubscribe kule YouTube, lakini shara za nguvu kwa wale wote ambao umeweza kutufollow kwenye peji zetu za mitandao ya kijamii. Good day, ciao.